Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, kama kawaida, nipende tu kukushukuru ambao unaendelea kutune na sisi Public Media popote pale ambapo unapatikana. Sauti unasikia Queen of Social Media Rikavisha. Lakini kabla sijaendelea na mchongo mzima ambao umenifanya mimi ni kusogezea habari hii hapa, basi ni kusii tu basi endelea kujikinga na corona kama unaweza, basi kwa kunawa mikono mara kwa mara, kunywa maji mengi, lakini pia kama kuna uwezekano wa kuvaa maski basi gloves pia inawezekana. Hiyo ni kwa ajili ya kujikinga. Vinavyofaa kukingika basi ni sharti uweze kujikinga, visivyofaa basi tuweze tu kumkabidhi Mwenyezi Mungu na atatenda na atatusimamia. Naamini hilo, na kama unaamini na wewe sema amen, kwa imani yako ambayo wewe unaitumia. Hii ni Public Media kama nilivyokuambia. Na sisi basi corona haiwezi kutuzuia sisi kuweza kukuhabarisha yanayoendelea duniani. Ni muhimu sana ukaendelea kupata habari kupitia sisi hapa. Cha msingi na cha muhimu, usisahau tu kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja. Baada ya hapo itakujia kengele, basi ile kengele pia unatakiwa uibonyeze ili tu pale tunapokusogezea habari unapokuwa na smartphone yako ama kompyuta mpakato, ni kwa kizungu tunasema laptop, basi unakuwa unapata habari kwa muda sahihi immediate kabisa pale tunapokusogezea. Of course niko na mchongo kutokea kule WCB ambapo unamuhusu CEO wa WCB Wasafi Classic Baby, namzungumzia Nasibu Abduli almaarufu kama Diamond Platnumz, ambapo basi pia nilikusogezea habari hapo mishale ya asubuhi hivi kuhusiana na kesi ambayo itanguruma siku ya kesho kwa madai yale yanayodaiwa kule mahakamani. Amefikishiwa na nyumba ambayo alikuwa ameikodisha kwa ajili ya studio aliyokuwa anaitumia mwanzo kabla ya studio za sasa hivi zile za Sinza. Basi kuna uharibifu unaonekana ulitokea na anadaiwa zaidi ya shilingi milioni 337 za Kitanzania. Kwa hivyo basi ana kesi mahakamani tangia mwaka jana. Basi siku ya jana pia walipata kukaa na yeye yupo nje ya nchi na anashindwa kurejea kwa ajili ya mlipuko wa ugonjwa huu wa corona. Lakini hiyo wacha tuitie kapuni. Kesho itakapoendelea tutakusogezea undani zaidi wa habari hiyo. Habari iliyonifanya nisimame hapa, kama ambavyo tunajua Diamond Platnumz ni star ambaye amepitia mahusiano mengi kidogo na hajanufaika kwa kuwa hakuna hata mahusiano ambayo yameweza kusababisha ndoa baina yake na mwenza wake. Tulipata kuona ametoka na bidada Wema Isaac Sepetu, alikadhalika tulipata kumuona ametoka na Jokate Mwegelo, tulipata kumuona ametoka na Ken Penny, lakini pia tulipata kuona ametoka na Zari, lakini pia Hamisa Mobetto, Natasha, hivyo na wengine ambao wewe unawajua. Lakini watu wakubwa ambao wanazungumziwa sana midomoni kwa watu basi ni Hamisa Mobetto, kwa kuwa amenufaika naye kupata mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la Dylan, lakini pia Tanasha ambaye amebahatika kupata pia mtoto wa kiume ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu kama baba yake, lakini pia Zari ambaye yeye amebahatika kupata watoto wawili, nikimzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Sasa story ambayo imenifanya niweke hapa, tunajua kabisa mahusiano ya Zari na Diamond yalivunjika kutokana na Hamisa. Lakini Hamisa pia yalikuwa yashavunjika na vitu vingine kama hivyo viliendelea vya hapa na pale. Abduli ambaye ni Dylan alizua mengi sana. Of course. Sasa tunajua watu hao wapo wali break, lakini hiyo sio kesi. Hamisa Mobetto naamini wengi wanamtambua, huyo ni mwanamitindo, ni mwanamuziki, lakini pia ni mwigizaji wa filamu za kibongo hapa nchini. Halikadhalika ni mjasiriamali ambapo anaendesha duka la Mobeto Stylish. Lakini sasa tumemwona akicheza ngoma ya Jeje, ambapo ngoma hiyo ya Jeje basi Diamond Platnumz ameweza kuposti klipu hiyo hapo Hamisa Mobetto akiwa anacheza. Then vitu ambavyo vimeendelea, comment ambazo amezitoa Hamisa Mobetto basi zimeonyesha kwamba basi kuna mahusiano mazito sana, hata kama sio ya kihivyo, lakini kuna mahusiano between, yani kuna kitu ambacho kiko chini ya carpet. Lakini ameposti klipu hiyo Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, kisha akaandika Jeje ya mama yake Dylan, akamtagi ama kumention Hamisa Mobetto. Global Vibe number 1 song Jeje available on all digital platform now, link in my bio. Jeje Vibe, JJDP, Afro Beats Kizomba Afrika Corona Dance ndio vitu ambavyo ameviweza kuvimention. Aha, lakini kupitia basi kitu kama hicho hapo ambacho ameweza kukiposti Hamisa Mobetto, amini Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto alishindwa kukaa kimya na kujizuia, kisha akaja comment yake aliyo comment akaandika Baba D, akatoa kiulimi nje, akaweka emoji za makopa kopa kama yote kama ambavyo unaona hapo kupitia sisi Public Media. Then basi watu walitiririka sana, wakaamini kwamba kuna kitu kinaendelea between us. Lakini Mange Kimambi tunamjua mwanaharakati huyu ambaye amesumbua sana miaka ya 2017, 2016, ni bidada ambaye amesumbua sana hususan katika masuala mazima ya kisiasa. Mange Kimambi ambaye ni mwanaharakati anayeishi nchini Marekani lakini ni Mtanzania kutokea kule Upareni mkoani Kilimanjaro, ambaye pia ameonekana kuwa best sana na Hamisa Mobetto, lakini pia ameonekana kuwa against, yani yupo kinyume na Diamond Platnumz. Amekuja pale kwenye comment ya Hamisa Mobetto kisha akasema, Hamisa Mobetto, hizi emoji mbona zinaniogopesha? Sasa itakuwaje? Ehe, yani itakuwa vipi kama ndo mambo, yani wataweka wapi sura zao? Wambea wote wataziweka wapi sura zao kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz? Kama itakuwa hivyo itakuwa vipi yani? Ehe, mimi mwenyewe sijui. Hebu dropisha comment yako hapo chini uniambie, je, kama Diamond na Hamisa Mobetto wanarudisha majeshi ama wamearudisha, hivi itakuwaje? Wambea mtaweka wapi sura zenu? Dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section uniambie. Lakini pia Lava Lava amesema piga kelele kwa jeje yake Diamond Platnumz, lakini watu wamecomment wengi sana, wengi wengi wamefurahia kwa kweli. Sitaweza kusema komenti zote hapa, lakini in short ni kwamba watu wamefurahia kitu ambacho ameweza kukifanya Diamond. Comment ya Hamisa Mobetto imezua mengi. All the best kama ni kweli wamerudiana, kwa kuwa wana mtoto wataweza, kwa kuwa ndo mtoto ambaye ni matumaini ya Diamond mpaka sasa hivi. Wengine wote wako nchi za nje. Tiffah na Nillan wako kwa mama yao huko Afrika Kusini, lakini wakiwa na uraia wa nchini Afrika ya Kusini, mama yao akiwa ameshawabadilisha. Lakini kwa upande wa Nasibu naye na Tanasha ameachana na Diamond, Tanasha amebeba mwanae na inasemekana kwamba anataka kumpa uraia wa Kenya. Kwa hivyo mtoto ambaye amebaki naye Mtanzania mwenye matumaini ya kumuona kila wakati basi ni Dylan, mtoto ambaye amepata na Hamisa Mobetto. Mimi niseme tu shout out kwa wote ambao mmetega sikio kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jiepushe na corona, jikinge na corona, kinga ni bora kuliko tiba. Queen of social media Ray Kavishe, hii hapa ni Public Media all the way kutokea Tanzania. Basi niweze kutia nukta hapo, lakini pia nitoe shout out nyingi kwa wanangu wote ambao mnaendelea kunifuatilia. Shout out nyingi kwenu, endelea kuchuna sisi kwa kuwa Public Media ndio sehemu pekee ambapo unaweza kukata kiu yako ya habari especially za kiburudani. Public Media Entertainment Headquarter.